Mapato na matumizi, tujue je, kutoka mwaka huo mpaka sasa hivi mapato na matumizi yapo kiasi gani, lakini pia tumetumia kiasi gani, aidha ushirika wetu unaendeshwa kwa hasara, aidha kwa faida, tutaka kujua. Lakini pamoja na yote hayo tumejiridhisha, tumeenda pale ofisini, tulikaa kikao tarehe 28 tukiwa baadhi ya wafanyabiashara, tukaandika barua tukapeleka, lakini barua ile tarehe 28 wakatuambia mwisho wa mwezi wa tatu wataitisha mkutano. Lakini kutoka hapo tarehe 28 hawajaitisha mkutano, na mpaka sasa hivi na mpaka hivi ninavyozungumza, waandishi wa habari ndugu zangu, hatuelewi kwamba hili jambo utatuzi wake ni upi.
Kwa hiyo nachotaka tu nizungumze kwamba tunaomba mtusaidie ili tusomewe kipato chetu toka wameanza kuzoa damu mpaka leo zimepatikana bei gani na hizo hela wamezipeleka wapi?
Jina naitwa Sala Meshaki, ni mfanyabiashara wa miaka mingi sana humu ndani. Hicho kinachoongeleka, wengine asilimia kubwa huwa hawashiriki mikutano, Huwa hawashiriki mikutano kwa sababu unaposhiriki mikutano ndio unapojua moja baada ya jingine. Swala la damu, damu kama damu, damu ni mradi ambao kuna mwekezaji amechukua, tena amesaini mkataba kabisa ambao uko kisheria na kihalali. Sio kusema labda hizo damu ndo viongozi wa UWAMIVI wanachukua wao. Hizo ngozi kuna kampuni ambayo kampuni ile imeingia mkataba wa kisheria kabisa na unatambulika. Na wanaposema kwamba risiti zile ukitoa risiti, ukipewa risiti kule kwamba ngozi zinapotea, sio kweli. Kule ukienda una risiti zako unapewa pesa zako. Na isitoshe, licha ya kupewa pesa zile za ngozi ambazo umeuza, kuna pesa ambayo tunaletewa sisi wafanyabiashara tunapokuwa msimu umeanza, kwa sababu zile biashara ngozi ni ya msimu.
Tarehe 27 tutakuwa na mkutano wetu wa mapato na matumizi, kwa maana kuzungumzia kitu gani ambacho tumefanya katika hali hiyo. Wakati wa uasisi wa chama chetu tulikuwa na migogoro. Migogoro iliyopelekea kwamba huko nyuma limetajwa zao la damu. Zao la damu huko nyuma kwa maana ni kimiminika ile sasa na maji. Aha, tunachinja mle ndani kwa mfumo wa kwamba damu ya ng'ombe yangu inaweza ikachanganyikana na damu ya mtu mwingine. Sasa tukasema damu hii tuiweke iwe sehemu moja, lakini huko nyuma watu wakasema hapana, kila mtu achukue kilicho cha kwake, kwa maana achukue ile pesa ya damu yake. Akatokea mwekezaji mmoja akaja akawekeza, akampa hela mtu mmoja mmoja. Baada ya kumpa mtu hela mmoja mmoja, matokeo yake kwa sababu ya kile kimiminika kinakuwa kinaunganisha, kwa maana damu yangu na damu ya mtu mwingine, ikatokea tena sitofahamu. Baada ya kutokea sitofahamu ile, maana ile mwekezaji sasa tena hakupata msaada wa kupata ile hela yake kama alivyokuwa amekusudia. Lakini mbaya zaidi sasa, wakati wa hilo linafanyika, sisi kama viongozi hatukuhusika, bali walihusika mwenyekiti wa serikali ya mtaa Butiama na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtakuja, ndio wakawa wamesimamia kandarasi hiyo na yule muhusika aliyetoa. Hasa mwisho wa yote ikaja kuzalishwa kesi, yule mdau akasema, bwana, mimi pesa yangu nimepoteza kwa maana ya watu wenu, wanachama wenu, kwa hiyo mtalazimika viongozi muwabane wanachama wenu waweze kunirejeshea mimi. Tukazungumza, ikaonekana kwamba tukubaliana na yeye alivyokuwa anataka, akatupeleka mahakamani kama viongozi. Lakini kwa maslahi mapana ya kutetea watu wetu, ilitulazimu viongozi kuendesha ile kesi. Tulienda, ingawa tulisusiwa, japokuwa hela walikuwa wamechukua wenyewe wanachama. Baadaye tukakuta ile kesi kaja kutolewa hukumu ya kwamba sisi tulipe kiasi kadhaa cha fedha. Kwa hiyo damu ikaendelea kumlipa yule mtu kwa kipindi cha kutoka mwaka 2017, 18 hadi 19. Kwa hiyo 2020 sasa ndio ikawa imerudi mikononi mwetu. Na baada ya kurudi tulikubaliana, tukasema sasa hii kuliko tena tuendelee kusema mtu anachukua 1000 anachukua 2000 itakuwa ni changamoto. Tukaingia mkataba na mtu, na mkataba ule tukaendelea kuulea, na matunda mojawapo ya hiyo damu, naamini si vibaya nikaeleza kwamba tulifanikiwa katika mawazo yetu mema ya kutetea watu wetu. Tukasema kwamba tumepata hiki kiasi cha fedha na tayari tunaenda kwenye mfumo ambao utatutaka tuchinje kwenye machinjio kilomita kadhaa 250 kama sikosei hadi kufika hapa mita 250, kwamba lazimika nyama tuitoe kule machinjioni tuilete hapa. Tutailetaje?
Yule mwekezaji katika moja ya yale mambo ya kulipana kwenye nani ya mkataba wake akatupa gari, akatuambia tutoe pesa kiasi nasi tukaingia tutalipa kwa maana njia ya damu. Kwa hiyo mimi ninapozungumza kwa mawazo yetu kama bodi, tukaipata gari tani 3.5 Mitsubishi Canter ambayo ni special kwa maana ya kubeba nyama za wanachama wetu kutoka kule machinjioni kuzileta hapa. Kwa hiyo hayo yote najaribu kuyazungumza kwamba ni mawazo ambayo tunayo kama bodi, ingawa sasa mtu asiyejua ataona kama kuna nia iliyo ovu. Lakini jambo la tatu imezungumzwa hapa, habari ya ngozi. Na niseme tu kwamba senginevyo tunakuwa kwenye wakati wa namna hii kwa kutokujua. Tulipata kutafuta kama bodi, kutafuta nini tuwasaidie watu wetu juu ya kuweza kufanya zao la ngozi liwe na thamani. Tukapata kampuni, ile kampuni tukaiita mbele ya wanachama, tukazungumza na yenyewe kampuni ikatoa masharti yake, na sisi pia tukazungumza kwetu, tukaboresha, tukaingia makubaliano. Makubaliano yale ikawa kwamba kampuni itamwezesha mwanachama wetu ambaye ni mchinjaji, kwa maana mfanyabiashara kwenye eneo letu. Sisi kama viongozi tutashuhudia lile tukio la kuthibitisha kwamba Bwana David ni kweli yuko kwenye ushirika wetu, kwa maana eneo la kazi yetu. Na katika hilo hatukubagua, tujaribu kuona kwamba kila mtu kwa sababu tu ni wote ni Watanzania na mtu ana sifa ya kufanya hivyo, tukawa tunaenda tunawasainia, anachukua mwenye milioni kutokana na uwezo wa kazi anayoifanya. Na hilo lote kwa nia njema, bado kama viongozi tulichukua jukumu la kubeba dhamana. Chama chetu hakijawa na thamani yenye kuendana sawasawa na pesa ambayo wanachukua wanachama. Lakini kutokana na mahusiano mema kati ya makampuni na sisi, ikapelekea kuona kwamba tuendelee kuwasaidia wananchi wetu, kwamba tunakusainia, unaenda kufanya kazi na unarejesha kwa njia ya ngozi. Lakini changamoto ambayo imezungumzwa kwamba wanapewa risiti ambazo sizo, jambo hilo ni kwamba sio kweli. Sisi tulichokubaliana kwamba wewe ukichinja ng'ombe zako 5, ile bei elekezi ya kampuni inatolewa na kampuni, tunajadiliana sisi viongozi na wao. Tunapokuwa tumekubaliana, wanatupa, tunaandika tangazo kulibandika pale, na tuna magrupu tunasambaza pia, ili kuwahabarisha watu wetu kwamba kama ulikuwa na supply ngozi kwa bei 2000 au 15,000 jana, leo manake anza kuandika kwamba ni 20,000 au 10,000. Na hivi ninavyozungumza, majuzi tu hapa tumeenda kukaa kikao karibu ya masaa 5 kutetea, kujenga hoja. Mimi kama mwenyekiti nikalichukua jukumu hilo, na kweli tukakubaliana na bosi akapandisha ngozi hadi kufikia 20,000 kwa ngozi ya kilo 17, 18 na kuendelea.